And a prime minister. Wewe ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi.
Raila Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have
Hiya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Nasema karibuni tena. And please guys, don't try to swipe up this video. And kabla tuendelee, kabla tusikize chochote, ensure tu ume like video ili uweze kufikia watu wengi. Nimekuja kurealize ya kwamba huwa una watch na una like, but sometimes huwa unasahau. Na ndio nikaona mapema nikujulishe uweze kulike hii video. Kwa hivyo guys, bado tu ni kwa story ya Raila Amolo Odinga. Unajua the more tunaendelea kumon, the more mambo na secrets zinaendelea kuchomoka, jinsi ambavyo Raila Odinga alikutana na mauti yake. Hey. You see guys, kuna watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakifanya predictions na wamekuwa wakifanya prophecies about Raila Odinga and William Samoei Arap Ruto. Kuna hadi wale walikuwa wanapeana deadline ya siku ya Raila Odinga kuachana na William Samoei Arap Ruto. Na iwapo hizo miezi zitapita kama William Ruto bado ako na Raila Amolo Odinga, one of them anaenda kufanya nini? Kukutana na mauti. And mostly guys, hao watumishi wa Mungu they were targeting Raila Amolo Odinga. Sio maneno yangu, ni maneno ya watumishi wa Mungu. You are going to listen to them. Kwamba Raila Odinga achana na William Ruto kabla huu mwezi, na hii prophecy imetimia. You are going to be shocked. Today guys, nimekuwa nikiangalia, nikiobserve venye watu walikuwa na mourn Raila Amolo Odinga. Kuna wale walikuwa wanafurahia na kuna wale walikuwa in a serious, serious mode. Walikuwa wamejam moments Raila Odinga aliannouncewa kwamba ameaga dunia. You see, kuannouncewa kwa Raila Amolo Odinga hii inatokea wakati rais ana announce, ndo Wakenya wanakuja kuamini. Juu kabla William Ruto aweze kuannounce, juu yeye ndo rais, kumbuka kuna watu bado hawakuwa wameamini Raila Odinga ametuacha. Unaona guys, until William Ruto ali-announce na watu wakakuwa serious. Huyu ni die hard wa Raila Amolo Odinga. Kabla tusikize prophecies, Nuru Okanga, angalia.
Guys, Nuru Okanga amefaint. Nuru Okanga amedehydrate. Guys, huyu ni Nuru Okanga amedehydrate. Hebu saidieni Nuru Okanga. Alikuwa anaomboleza Raila Amolo Odinga kutoka, so the guy yako kwa condition mbaya, tafadhali hebu msaidieni haraka haraka.
Sasa guys, unaona hii story ya Raila Odinga bana imeleta tumbo joto Kenya by the way. Naona Nuru Okanga ndio huyo ashalazwa, ashazirai tayari. Ndio alikuwa die hard wake mbaya sana, mbaya sana. Huyo jamaa hajawahi taka hata siku moja mtu aseme Raila Odinga. Hajawahi taka even a single day Raila Odinga aseme. Unaona? Even if Raila Odinga alikuwa amejoin broad-based government, but now hatutaki kujua hiyo.
Mshike, mshikilie juu, mshikilie na juu.
Nuru Okanga amejam. Sasa ashatibiwa.
Tutauliwa, tutauliwa, tutauliwa. Mnyama ametulia, mnyama amekalia, hatabui. Baba, ulikuwa kinga, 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 ulikuwa kinga.
Baba, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa baba, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa.
Baba alikuwa kinga, baba alikuwa kinga. Tutauliwa, tutauliwa, tutauliwa. Baba, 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 ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga, ulikuwa kinga.
Baba, Mombasa ni hapo. Hatuendi Mombasa baba, hatuendi Mombasa baba, hatuendi, hatuendi baba. Baba, kani kukuzika, hatuendi baba.
Tutauliwa. Mnyama amekalia, mnyama amekalia, mnyama amekalia,
Baba, tuamini kama umeenda baba, tuamini kama umeenda.
mnyama amekalia, mnyama amekalia.
Baba kuja, baba atakutuchezea, baba atakutuchezea, baba kuja, baba kuja, baba ndio Mombasa, baba ndio Mombasa, ndio Mombasa baba.
Tutauliwa, tutauliwa, baba, tutauliwa, tutauliwa, tutauliwa. Tunakufuata, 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 tunakuja, tunakuja baba, tunakuja baba, baba tunakuja, baba tunakuja, baba tunakuja, baba tunakuja, baba tunakuja, baba tunakuja.
Ilikuwa tuende Mombasa, ilikuwa tuende Mombasa baba, hii ndio Mombasa baba, unatoka India ukiwa maiti baba, hii ndio Mombasa baba, ilikuwa tuende Mombasa, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa, hii ndio Mombasa baba,
Mnyama amekalia, mnyama amekalia, mnyama amekalia. Tunakuja baba, tunakuja baba, tunakuja baba, tunakuja, tunakuja baba, tunakuja baba, tunakuja baba, baba tunakuja, baba tunakuja, tunakuja baba, tunakuja baba, baba tunakuja, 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 baba tunakuja.
at 20 ODM. Nuru, Nuru, usimupe Nuru, Nuru wacha Nuru, Nuru salia Nuru, Nuru baba ametuacha Nuru, Nuru baba, hii ndio Mombasa baba, hii ndio Mombasa baba, ilikuwa twende at 20 ODM baba, ilikuwa twende at 20 ODM.
Juu ukweli wa mambo, Raila Odinga moments ali speak up for the last time kwamba is not going to support President William Ruto, na ndo shida za Raila Odinga zilianzia pale. Unaona guys? And now ukitaka kujua Raila Odinga amemalizwa, kitu ya kwanza angalia upande wa Nyanza, watu wangapi wameaga dunia tangia Raila Odinga aingie broad based government? Watu wangapi upande wa Nyanza ama tangia William Ruto aingie? Jenerali Ogolla, Charles Ong'ondo Were, Albert Ojwang, bodyguard wa Raila Amolo Odinga na wengine wengi zaidi ambao wameaga tu pale kwa ujinga ujinga, wameaga tu dunia pale kwa ujinga ujinga. Hapo ni Nyanza region, ngome ya Raila Amolo Odinga. Unaona guys?
Yako, tembea na yeye. But one thing, adui yako usiwe kubali akupikie ama usiwahi kula chakula ya adui yako, my friend, hata kama mtakaa miaka ngapi. That is the mistake Raila did.
Good.
Cause acha nikwambie,
That is what I was trying to say.
sio ndo ile makosa Raila alifanya kubwa sana because acha nikuulize swali.
Kutrust huyo gadhe.
Raila ameishi kukula tear gas akiwa na 70 years. Hii time watu walikuwa wanafanya maandamano, ni kweli?
Eh,
Alikuwa anakula tear gas mpaka siku 3, but huyo mzee huko isikia akiwa mgonjwa. But all of a sudden alikuwa strong kabisa.
alikuwa strong.
All of a sudden ameingia kwa serikali hii ya Kasongo. Jamaa tumesikia, oh, sijui mwili inamsumbua, sijui ameambiwa na madaktari wake kwanza atulia, asienda nini siasa. Sasa hizi ndio huyo sasa ameenda. Mimi sitaki kusema ndio ama hapana, but 80% me what I believe, Raila time yake ya kufa bado iko imefika. There is something that happen. Na hiyo kitu ilitokana kulingana hapa hivi ODM walienda wakaanza kusema 2027 pia sisi tunaweza simamisha mtu wetu. Unaona? Jamaa akajua kumbe nyinyi mko tu hapa hivi kunikula, amko hapa hivi kunisupport. Me, according to my opinion, time ya baba kukufa bado haiko imefika. Jamaa baba alikuwa so strong. Time yake ya kukufa haiko imefika.
Okay.
Alafu anasema sijui oh, ni cardiac arrest, sijui ni heart attack. Mbona ikafanyikia huko India? That thing was planned in Kenya but executed in India. Hiyo ndo tunaweza sema.
Sasa nikuulize, okay, kama that was to be true, nani mwenye ana lose kwa hiyo situation yote?
Mwenye ana lose, okay, first I start with the person who is gaining saizi, eh? Haya, saizi jamaa atakuja na all kind of sanitization sahi, acha nikwambie. Na ndio maana umesikia okay, ni right yake kupata state funeral, but Jamaa mwenye ako kwa power saizi atakuja with all kind of sanitization. Atakuja sanitize, aonyeshe watu wa Western, oh, si unajua mimi tumekuwa marafiki na huyu jamaa. Atakuwa anatafuta kitu inaitangwa sympathy votes. Unaona? Atakuwa anatafuta kitu inaitwa sympathy votes. Na utaona saizi. Unakumbuka ile nini ilikuwa inaitwa Pentagon? Hiyo kitu ndio inakuja kurudishwa saizi. Wacha nikuulize aje swali. Tell me ni coincidence inakaa aje? Baba amekuwa na yule jamaa, huyu jamaa alikuwa bodyguard wake mwenye alikuwa ametrust sana. How okay, tell me ni coincidence inakaa aje? Huyo jamaa ndo alikuwa the most of his trusted security personnel. Jamaa amekufa tu this year, all of a sudden baba amekufa this year. Then a day before baba akufe, huyu jamaa kwa kiti saizi ameenda kwao, wameconcile na Gideon Moi, na sasa inasemekana Gideon Moi anakuja kupewa the deputy prime minister. Kwani unataka kusema yeye alikuwa ahead of time?
Maybe ni coincidence tu bro.
Hapana, some things don't add up, bro. Mambo ingine ya add up.
Lakini inakaa weird ule bodyguard wake amekufa the same year na inakaa weird by the way. Usaa unawezaje explain ati amekufa? Alafu unajua watu tena washaanza kusema oh, Ogola ndio huyo bodyguard wa Raila.
Bodyguard wa Raila ndo huyo. Juzi tumekuwa na Ongodo Were mwenye alikuwa juzi. Juzi tumekuwa na huyu jamaa tulikuwa tunafanyia maandamano alikuwa anaitwa Ojwang. Mio ish nini wase wanaweza ona na ile dimension najaribu ku drive my point. Okay, inaweza kuwa ni coincidence ama ikuwe tu ni time yake ilifika, but behind the scenes mimi niko na maswali mingi sana na naweza taka kujibiwa. Okay, inaweza kuwa ni time yake yenyewe ilifika, sikatai because now mambo ya Mungu huwezi elewa. But mi niko na maswali mingi sana naweza taka nikae na mtu anijibu. Nimuulize one by one na anijibu correctly. Naona watu wanasema sijui that point doesn't add up. But acha nikwambie hiyo kitu ukiketi chini na ufikirie na ufikirie zaidi, utaona kuna vitu hazi add up.
Alafu mbona politicians wa Nyanza wanakufa tu hivyo? Wamekufa sana kutoka last year. Tukuwe tu honest. Wamekufa sana.
Sasa watu hawaoni hiyo. Niache nikwambie karata, mile karata huyu jamaa amecheza 2027, my friend.
Wamekufa.
Yeah.
Aya, hamwezi ona.
Acha hivyo tuna shida hapa. Wacha hivyo tuna shida hapa tukisema sijui one term, one term. Sasa hebu niambie aje, tufika 2027, okay. Bahati mbaya tu huyo jamaa arudi. Akirudi 2027, obviously msee kama Riggy G hatakuwa Kenya tena. Itabidi amejitoa. So beyond 2027 hakuna mtu atakuwa na question Ruto because the only person mwenye ake question ilikuwa Raila Amolo Odinga. So by beyond 2027 jamaa atakuwa anafanya venye anataka because hakutakuwa na mtu mwenye atakuwa na muoppose. Hakuna,
Hakuna mtu ako na nguvu yenye Raila alikuwa nayo mwenye anaweza pigana na Ruto.
hakuna, hakuna. Hiyo nao usidanganywe. Hakuna mtu beyond 2027 hakuna mtu anaweza pigana na Ruto akirudi.
Sasa unasema hata anaweza taka tena after 2032.
Haikuwa ni siri bro. Wewe acha nikuulize hivi. Au kusikia anaitangwa aje huyu jamaa seneta akafupi kanono hivi kana. Kuna time kaliletanga motion, okay, iliendanga hivi then ikafunikwa akisema Cherargei, good.
Cherargei.
Akisema hata wanaweza ongeza time limit ya president. Wacha nikuulize, mbona yeye hakusimama aseme hiyo mambo sitaki kusikia tena na hiyo mimi nataka ni serve yangu 10 niondoke. Mbona yeye hakupinga hiyo kitu?
Na sisi wote tunajua Cherargei ni wa kutumwa.
Kuna kitu inaitangwa kwa siasa kabisa. Mi kwa siasa nilianzanga kufanya siasa in 2017. Kuna kitu inaitangwa testing the waters. Unaona, unaambiwa wenda ufanye ama useme hii kitu tuone the feedback itakuwa aje.
Sasa umesema
Walikuwa na test waone.
Yes.
hii ni jamaa anajipanga.
Ah, sasa ni mpango wa 2027. Wewe uko time ya Saitoti kwani kulienda aje?
Saitoti pia alikufa tu hivyo hivyo tu.
Correct. Na unajua now the funniest thing ya saizi sasa hivyo baba ameenda, my friend, forget about ODM saizi.
Pia
Let's be honest with it, nini each other. Saizi forget about ODM and forget about ilikuwa inaitwa sijui broad based government.
Mnakumbuka, by the way, mnakumbuka?
Hiyo mambo sahau saizi. Saizi ukiangalia Babu Owino, uangalie Sifuna, uangalie Junet Mohamed, uangalie Oparanya, uangalie Joho, wote wametoshana, level yao ni moja tu, mpaka akina Gladys Wanga, hakuna mtu anaweza ambia yule mwenzake. So chenye itatokea ni nini? Kutakuwa na vita within ODM. Ya, nani ataongoza, nani mkubwa kuliko mwingine?
Mnakumbuka Gachagua akisema ati Ruto alikuwa amemwambia atagawanya ODM. Mnakumbuka kuna speech Gachagua
Na anasemanga hiyo kila time, anasemanga kila time.
Na Riggy G by the way alikuwa ameona nani Raila.
ati Ruto atagawanya,
Alikuwa amemuona akamwambia mimi najua huyu jamaa.
alikuwa amemuoa.
Sijui, okay, mi si supporter wa Gachagua ama wa anybody, but nakumbuka Gachagua akiambia Raila vizuri sana. Wewe mzee, chungana na huyu jamaa. Mimi namjua. Mimi namjua.
And you know, like I have senior in America, you take care of your senior citizens. And we must always take care of the elderly. Bwana Prime Minister, wewe, ile kitu hiyo Kasongo ataonesha wewe, uliza mimi. The guy is pretending to be nice to you, but utakuja kuniambia. If he conned me and the whole mountain, na sisi vile tumesoma na vile tunajifikiria tumechanuka. This, when he brought Raila, nikamuuliza huyu mzee, umemleta? Akasema bana, we are just managing this mzee, tumtafutie kitu kidogo ya kukula anyamaze.
So now hizi ni prophecies ambazo watumishi wa Mungu wamekuwa wakideliver. Sikiza.
Raila Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have up to June this year. June this year, 6 months exactly from now. Separate yourself from William Ruto. If you don't, what will happen after that? Don't blame anyone. Don't say you are not warned.
Tukisikia breaking news yoyote Ruto, mimi nakwambia kwanza, tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu, hata mwaka ijaisha na ameenda.
Yuko mtu mwanasiasa anakuja kupigwa na kukufa, na itakuja kushtua nchi ya Kenya kwa kiwango cha ajabu. Lakini sasa siwezi nikamwambia mara ngapi. And when God brings, si umeona ile yangu ya uinjilisti imekuja mara ngapi? Tatu. It means it is true, it is coming. Ukiona mara mbili, confirm. Know how to deal with it, it is coming. Yusufu, Farao aliletewa mara ngapi? Yusufu akamwambia it is confirmed. Zile ngano vichwa saba ni hiyo hiyo, zile zimekonda ni hiyo hiyo, ng'ombe saba ni hiyo hiyo, zile zimekonda ni hiyo hiyo. It means it is coming. You need wisdom to talk, to counter attack it. So drought inakuja anyway, wewe tafuta vile ambavyo utaondoa njaa, lakini inakuja. So hicho kifo kinakuja kwa huyo, ni itafutwe njia itakavyoondoka, lakini inakuja. But you know, Kenya prophets wanatukanwa. So that is the only way I can put it. Nimekaa nayo miezi mingapi sasa? But it is confirmed. Itakuja kuwashtua na kuwaacha gizani. Mtaangalia hivi, mtasema hata fulani pia amekufa.
Wachana hizi za juzi. No. Kuna sehemu nikiwaambia vile ilivyowekwa utajua ni nani, na huko ndio sitaki kwenda. Nasema hata fulani. Hey. Na itabakia kwa historia ya Kenya kwamba huyo alikuwako na alikufa. Itabakia kwa historia, hata watoto wenu miaka 80 ijayo watasoma huyu alikuwako na alikufa. Kama vile unaona wakina Tom Mboya wanasomwa, JM Kariuki, mtasoma kwenye historia, lakini ni kitu kinaweza kikaepukwa. Ubaya watu wa anakuwa gavana ama anakuwa bunge, wanaowazingira huwa wanataka, wanakupima waongee maneno ambao unapenda kusikiliza, hawezi kukwambia ukweli. Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua tena. Haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni lini huyu mtu anakufa. Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini, hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass.
Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are